Viongozi wa dini, ukweli kwa jamii ya watu wa Zanzibar ni watu muhimu na ni watu ambao tunawaheshimu sana na kuwaamini sana, na ndio maana tunakwenda misikitini sana, tunakwenda makanisani sana kuwasikiliza na pengine kuchangia yale tuliyokuwa tunayo. Sasa ikiwa ni hivyo, mimi ningekuwa na machache ili kuwaomba ndugu zangu, wazee wangu, viongozi wa dini. Ukweli ni kipindi tunachokihitaji watupe elimu ile ya uraia, civic education, katika maeneo yao ya ibada sana. Elimu ya uraia haina maana kwamba unakwenda kuzungumza siasa, lakini unakwenda kuzungumza uraia, utaifa. Dini zote zinahimiza watu wapende utaifa lao, wawe raia wema. Elimu hii ikitolewa katika nyumba zetu za ibada katika kipindi hichi ni kitu muhimu sana na itatusaidia sana ya kupitisha hili gurudumu la uchaguzi iliwe katika hali ya amani na utulivu. Lakini tuhubiri kuwepo kwa usalama katika nchi yetu, kuwepo kwa utulivu. Lakini wazee wetu wa dini hawa wana kila nafasi ya kushirikiana na tume ya uchaguzi, wana kila nafasi wazee wetu wa dini kuishauri serikali juu ya uchaguzi na namna ya kufanya huo uchaguzi wenyewe. Lakini viongozi wa dini, mimi nashauri au nawaomba wafuate wale viongozi wetu wakuu wa dini, Bwana Yesu Kristo, Mtume Muhammad. Hawa watu walikuwa wa kweli. Lakini vile vile watu wa dini, ambalo hili ni jukumu lao, waendelee kukatazana maovu, tukatazane mabaya. Waislamu tunaambiwa kwamba kama kuna kitu kiovu basi ukipinge kwa mikono yako, kama dalili za mwisho huwezi, basi hata kukichukia rohoni ukichukie. Hii ni falsafa nzuri. Wazee wetu wa dini hawa wasisitize kwamba wanaendelea kutukataza, kutuonya tusifanye vitendo viovu, ili kuepuka yale mambo mengine ambayo yanayotokezea wakati huu wa wakati wa zoezi la uchaguzi. Tukatazane kubaguana, tuwe viongozi wenye muono, watu wa dini, tusiwe sehemu ya matatizo. Lakini kuna kitu muhimu, tusitumie dini au sehemu zetu za dini kuhubiri siasa. Tunachukua hii misikiti pengine makanisa, alafu inakuwa ni sehemu ya maskani ya siasa. La mwisho basi, katika watu wa dini, mimi nawaomba tukumbushane kuwepo kwa zile kamati zetu za ulinzi na usalama katika misikiti au makanisa, ili tuweze kuyabaini maovu, ubaya ambao unaweza kuwa upo. Hichi kitu tulikuwa nacho, lakini baadaye kiliweza kupotea potea. Ni kitu kizuri na ndio kitu ambacho kinaweza kutusaidia sana.